Semaje?
Lete begi.
Begi lako?
Oe, lete begi la kaka Mkaburu.
Mkaburu, ili begi nimeokota pale, wale dondosho walikuwa wanakimbizana huko. Wewe Mkaburu kafikaje hapa?
Oe, Mkaburu namjua vizuri.
Kwani mimi namuogopa? Tena sijali wala nini, wewe kama vipi nenda kamwambie.
Oe, wewe si mbishi. Nenda kumchana Kaburu sasa, utakachokukuta sio kalalamikia, unasikia? Tunajifanya mbishi, tutaona. Kaburu. Ule mzigo unao Sala.
Wa mdogo wangu, uje mimi nishaswampa sana, uje shamkimbiza kishenzi huko bondeni unajua. Ado Sala kweli uhakika unao?
Kwa mnakimbizana pale darajani pale. Si mzigo yule nani yule jamaa amerusha kule chini. Kwa kule chini kulikuwa na Sala.
Anao Sala kweli?
Mzigo nao nimeona kwa macho yangu mawili anao Sala mzigo.
Uko serious?
Sasa mimi nakutania.
Ondoka. Umeona wapi?
Kule kwenye daraja kule.
Sasa unafika huko mazingira leo na oh hivi na nini mambo mengi wao dogo.
Shogangu, mama mdoto nakuita uitiki, nini shida?
Nina mawazo, yani natembea hapa lakini akili yote hata haipo.
Unawaza nini tena?
Shogangu maisha.
Haya, shogangu mimi nimekuita kwa swala hilo moja shogangu. Unaona hili begi? Mimi kwa zangu kule mtoni, naosha viatu vyangu matope. Mara nikaona nikasikia watu wanakimbizana huko juu. Wakarusha hili begi kwenye mto, mimi nikaliokota. Sasa wakati nataka kuondoka mdogo wako akatokea, akaniambia oh, sijui begi ni la Mkaguru, nitaenda kumwambia umeiba.
Yaani namjua, yani Kevi kwenye kesi hakosekani. Tuendelee.
Ndio hivyo. Kwa kitu ambacho kimeleta mimi hapa ni kwamba ongee na mdogo wako asiende kumwambia kwa sababu mimi ile begi sijaliiba.
Yaani Kevi ananichosha mimi jamani. Huyu mtoto sijui nimrudishe nyumbani. Ah! Yaani nimechoka kukaa na mtoto. Oh, jui tu. Ni mbishi. Sasa hivi kaanza tena kutembea na huyo muuni. Ah.
Yangu mimi ni hayo tu shoga yangu. Kwa naomba uongee naye.
Shoga yangu yule mtoto asikii. Sijui nimfanye nini. Ananiumiza kichwa. Ah. Sema sawa, nitajitahidi kuongea naye.
Sawa, jitahidi rafiki yangu. Sina mjua mtu mwenyewe yule. Haya, mimi yangu alikuwa hayo.
Sawa rafiki yangu, ngoja mimi nielekee nyumbani hapa nikaandae sosi.
Mdogo wangu ndo hapo.
Ndo hapa.
Ah, piga hodi.
Wewe Sala. Sala.
Ita mdogo wangu.
Sala. Wewe Sala.
Wawe Sala we. Wa usiletee miausho unajua. Tuletee mzigo wangu mimi niondoke. Wa mdogo wangu ndo humu kweli?
Mwanangu, anakaa kumefungwa hapa, kuna kwa yupo.
Sasa yuko wapi sasa mdogo wangu? Afu nishakwambia acha mapepe mdogo wangu. Si umenielewa? Nishakwambia nini?
Acha mapepe.
Wa ndakuzingua. Wewe unanijua mwanangu, unajua?
Nakujua vizuri.
Sasa ndo nini sasa unanichosha cholesha mwanangu, unanichosha cholesha kama hivi ndo nini sasa?
Usipanic sasa.
Wewe unanituliza mimi mdogo wangu?
Mja jazba. Ah ah.
Wewe unanituliza mimi mdogo wangu? Ndakukata makofi mdogo wangu wewe. Tuondoke sasa.
Ukamcheki mtaani sasa.
Wa mdogo wangu wewe. Wewe usijifanya 45, mimi sina namba mjue. Sio umenielewa?
Baridi.
Mimi sina namba.
Namba.
Bisula kolomeo mimi nachoma tu ile mazingira na sepa zangu hivi. Tuondoke huko na kwa.
Shoga yangu, mbona ile begi? Ni kwa zangu huko mtoni. Nimekaa nioshe viatu vyangu matope. Pa begi ili hapa chini mtu karusha. Nikaokota nikimbia nalo. Kuna katoto kakatokea, oh sijui begi la nani, sijui nani huko. Nikaambia we nyoko, ili begi nimekuta mwenyewe, ni la kwangu. Nimetoka nalo huko mizunguko yangu, nimekuja nalo mpaka hapa shoga yangu. Yaani hapa sijalifungua wala nini. Kwa nimeleta ili tulifungue wote. Huenda hapa ikawa zali letu nini. Kwa tulifungue shoga yangu.
Yaani shoga yangu, hili begi umeliokota huko, si ndio? Hujafungua, si ndio? Kama kuna bomu humu ndani, tulipokiwe hapa.
Shoga yangu, mbona kama unanigeuka?
Shoga yangu, mwenyewe na safari zangu. Chukua begi yako kafungulie kule. Ukishafungua, kama kuna maokoto, piga simu. Tagawana. Lakini kama kuna bomu, likulipukie mwenyewe.
Kwa hiyo shoga yangu kwenye pesa tu.
Mara tunalifungua mara pu tukapata upofu hapa. Hapa tupo wazima tu, hamna mtu anayetutaka. Je, tukiwa vipofu, tutatakwa na nani? Shoga yangu, chukua begi yako kafungulie huko. Ushapata maokoto utanipigia simu. Mwenyewe na safari zangu, nataka niondoke.
Haya.
Kwa heri.
Sasa mdogo wangu sio unanichosha cholesha, msumenielewa? Sio unaletea miausho ndugu yangu, unazungusha zungusha afu wewe unajua mazingira mimi miausho vile vile mdogo wangu.
Mimi sikatai nyosha njia. Mimi nishakuamsha kitu chochote.
Uhakika unao?
Sikia kitu kinanyoka, mimi kufanya kitu kinanyoka.
Wa mzigo hela ndefu ule mdogo wangu.
Sijakataa wewe tunyoshe njia hii.
Baridi tanguliza. Sio unaletea miausho yako.
Da, kumbe ni madawa. Sasa mbona ni kesi, Mungu wangu. Lakini ngoja nilibebe, mwenye nalo atakuja tu, najua simpi mpaka anipe chochote kitu. Vipi, unasemaje? Kwani wewe ni nani?
Nimefuata mzigo wangu.
Mzigo? Unaona hakika huo mzigo ni wa kwako?
100%.
Kuna vitu gani humu kama najua mzigo ni wa kwako? Kuna nini na nini humu?
Humo kuna unga ambayo ni poda, ila hauwezi ukaijua ni madawa ya kulevya hayo ndio yapo kwenye unga.
Una shilingi ngapi nikupe mzigo wako?
Nipatie kwa sababu ni mzigo wangu, nina haki nao, kwa hiyo sidhani kama nina haja ya kukulipa malipo.
Wewe unajua mimi nimeutoa wapi huu?
Ninachokitegemea ndio kipo kwenye mfuko, nifanye exchange ili nipate hiyo pesa.
Kwa hiyo unaniachaje?
Asante kwa uaminifu.
Ah, mwache aende tu kwanza, ile ni kesi.
Hata salamu hamna. Hilo begi hilo. Hilo begi litakuponza.
Nina nini kwani?
Ile siku uliweka nini humo?
Hamna.
Ushaanza kuvuta bangi sasa hivi?
Hamna, labda wenyewe walitoka waliniwekea tu.
Yaani mdogo wangu nakwambia ukweli, achana na hayo mambo. Siku ukija kukamatwa, utaenda polisi kwa hizo bangi. Na usinipigie simu. Yaani ukiombwa namba ya ndugu, usinipigie mimi simu. Wapigie wazazi wako huko kijijini.
Labda waliniwekea wenyewe.
Tuachane na hayo. Umemfanya nini Sara?
Mimi sijafanya chochote.
Wewe. Nakuuliza tena, umemfanya nini Sara?
Tatizo sana ni mbishi, ana begi la Mkaguru hataki kulirudisha.
Achana naye, yeye atajua mwenyewe. Unang'ang'ania mambo ya watu, wewe na kuhusu nini? Eh?
Mimi najaribu kumsaidia sana. Nadhani Mkaburu namjua vizuri. Akiamua lake hamna mtu wa kumpinga.
Mwachie na matatizo yake mwenyewe bwana.
Sasa najaribu kumsaidia kwa sababu shoga yako.
Achana naye, umsaidie wewe ndugu yako yule. Eh?
Si rafiki yako?
Wewe rafiki yangu mimi, ningekuwa mimi ndo ningemsaidia, sawa? Shakwambia achana nayo mambo ya watu.
Ah, Sara mimi nimekuelewa.
Yaani bora unielewe hivyo hivyo.
Kwa hiyo dada,
Kuhusu nini? Kula. Uliowasaidia au kawaambia wakupe chakula. Siku tu nzima unawasaidia, unazunguka na mabegi ya watu, kawaambia wakupe chakula.
sasa dada na wewe tangu asubuhi sijala.
Ungekuwa nalijua hilo, ungekuwa narudi nyumbani na kuagiza mdogo wangu hata kaunga robo, unanisaidia. Vyombo vya kuosha unanisaidia. Unajirudi sasa hivi na chakula juu. We!
Hakuna hata kuku uliobaki.
Nimewapa bata.
Dada, kutwa nzima mimi nimeshinda njaa na unaniona kabisa.
Wewe. Hey, ungejua hilo ungerudi mapema.
Sijasema kwa ubaya lakini.
Hapo sio unaniangalia hivyo mimi.
Huu ni mwendelezo. Sikuachi mpaka nipate mzigo wangu. Na kesho tena.
Sasa uzidi tena na kuona machozi yakitiririka Kama mvua usiku wa giza, maisha yamekupa maumivu, lakini bado hauko peke yako. Shika mkono wangu, twende taratibu, tutapita dhoruba zote mbili. Maisha yana nafasi ya kutulia, furaha itarudi tena kwako.
Tamaa zangu zimeniponza.
Usilie, moyo wangu upo
Umaskini huu ni mbaya kweli.
nitatuliza majonzi yako. Usilie, kesho mpya inakuja, itabeba mwanga na tumaini.
Dasara, we Dasara, kwani una shida gani?
Niko sawa tu.
Sasa usilie tena, sasa usilie tena, na kuona machozi yakitiririka.
My brother. Kaburu.
Kwa vipi tena mwanangu? Naharibiana stimu.
Sasa umemfanya nini Sara? Mama nimekuta kula anachechemea.
Afu mdogo wangu kumbe sijakupa story yani mdogo wangu. Unajua mimi mdogo wangu nakukubali. Oa sikiliza. Yule pale Sala yule pale yule na story yake kamili. Yaani unastahili wenzako kila siku yani kila mazingira ya saa 12 lazima leo anipe show. Lazima acheke tu yani unajua kila saa 12 yani saa hizo mwenzako kibosi naishi kibosi. Upwiru sina.
Yaani mimi pale ulichokosea. Kwenda pale eti yani kwanza kumpa ile adhabu. Mimi naogopa unajua pale kwa damu.
Sikiliza mdogo wangu, yani katika kitu ambacho sema mama mimi eti nimekosea. Mkubwa akosei. Labda tu nikwambie mdogo wangu, mkubwa afanya nini? Akosei, utakosea wewe, sio mimi.
Pale umekosea bwana. Tena umekosea tena pakubwa. Mimi akaenda kwa sista yangu pale akanisemea mimi nitaingia matatizoni. Kama pale mwanzo ulivyofanya sasa mimi nitafanyaje pale sasa?
Wa mdogo wangu unanipandisha kibesi ongo.
Pale umekosea, mimi nakuchana sana kupandisha kibesi. Pale umekosea.
Wewe mdogo wangu wewe umekuwa saizi ongo.
Sio nimekuwa najua yeye.
Ah, baridi, baridi. Unachotaka wewe baridi, niambie sasa mwanangu unataka nini? Maana unanipandisha kibesi mdogo wangu, yani saizi leo naona kama unanipanda kichwani ongo.
Ah, sio hivyo, mimi sikuwezi. Mimi nakuelekeza bwana.
Oa mdogo wangu sikiliza mdogo wangu. Nikaa nimekaa hapa mazingira uko unaona kama mimi fala. Mimi nikikaa nikitulia hivi kama simba anatunga sheria. Si umenielewa? Oa usinichukulie poa mdogo wangu.
Mimi nakuelekeza na kuchana bwana.
Oa toka kwanza mwanangu unanichanganya tu hapa.
Mimi nakuelekeza ukweli lakini mimi nakuelekeza umenikosea pale bwana.
Oa wewe mdogo wangu. Oa wewe nitakupiga mtofali fala wewe. Wewe chizi nini? Wewe mdogo wangu wewe mdogo wangu. Wewe nitakubakwa nani? Chizi shaniharibia simu zangu. Wow.
Karibu.
Wewe.
Safi. Karibu.
Yuko wapi?
Nishaupata.
Lakini mbona unanifanyia hivi? Mimi mzigo wako nishampa yule mtu aliorusha kule. Sina mzigo wako mimi. Kwani nataka nini kwangu?
Wa, sikiliza. Sijui ukaniletea itikadi hizo, si umenielewa? Si umenielewa? Oa, mimi nataka mzigo wangu unajua. Si umenielewa? Afu wewe mazingira kama kawaida nataka uripoti kule kati. Si umenielewa? Sanu wako usije. Afu kama unaona kama mazingira ile maana anakuonea anachokufanyia hichi hapa, nenda karipoti. Siogopi polisi wala mjumbe ninavyokuambia. Afu mimi wote ile baridi naishi naye. Tuonane baadaye.